Nini tumefanya hili? Kuna kitu gani ambacho kimetusukuma tukafanya hiki? Na tuna lengo gani? Kipi kinatukwamisha? Nimuombe sasa mwenyekiti wa JUMTA Alakhi Jafar Mponda kwa mara nyingine tena aje isome risala ya JUMTA kwa wewe mgeni rasmi na kwa wageni wengine mbalimbali. Karibu sana mwenyekiti kwa ajili ya risala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Shukran za dhati zimwendee kiongozi wa ulimwengu mtukufu wa darja mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Ndugu mgeni rasmi, Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ndugu Suleiman Jafo, mbunge pia, mstahiki meya wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Umar Abdallah ambaye ametuma uwakilishi wake, hali kadhalika mstahiki meya wa wilaya ya Ilala ndugu Umar Kumbilamboto, mashehe wote mliohudhuria mkiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Munshiduna Zanzibar Sheikh Jamal Turki, kisha viongozi mbalimbali wa siasa wakiongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam ndugu Musa Kilakala, mama yetu mlezi wetu Bi Aisha Sururu, pamoja na wote mliohudhuria. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kutukutanisha pamoja siku ya leo na neema kubwa aliyotupatia ya kuondoshewa madhara na majanga mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa korona kwa salama na kupitisha katika uchaguzi mkuu kwa amani. Ashukuriwe yeye Allah kwa siha njema aliyotupatia na siye kupata nafasi hii ya kueleza ufalme wake Allah. Ndugu mgeni rasmi, pili, tunapenda kutumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mama yetu makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na ndugu yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ushindi walioupata kwa kuchaguliwa kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Aidha, tunapenda kukupongeza wewe binafsi kwa kupata ridhaa tena kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuteuliwa tena kuingia kwenye baraza la mawaziri kwa nafasi yako ile ile. Hongera sana, hongera sana. Sisi Umoja wa Munshiduna Tanzania tunajivunia na utendaji kazi wako chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na tunaomba umfikishie salamu zetu kuwa tupo pamoja naye. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Munshiduna Tanzania JUMTA imeanzishwa mwaka 2020 na kabla ya hapo ipo Jumuiya ya Munshiduna Zanzibar JUMZA, ambazo huwaunganisha pamoja Munshiduna vijana kwa lengo la kufanikiwa maazimio yao na kuziunganisha kazi zao mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, uimbaji wa anashid ni njia ya kufikisha ujumbe kwa kutumia uimbaji kwa sauti ambazo hakuna ala za muziki, yaani vinanda, gitaa na kadhalika. Kwa kutumia uimbaji huu, watu hupewa mawaidha mbalimbali, huku pia wakipata burudani kutokana na ufundi wa sauti wenye lahani bora nzuri pamoja na vina ndani ya tungo. Nashid ni sehemu au njia ya kufikisha nasaha mbalimbali ambazo zinatija na faida kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kupitia ufikishaji huu hutengeneza na kukuza ajira nyingi kwa wakati mmoja. Kama ulivyojionea, vijana hawa wameimba nashid zenye mafundisho mbalimbali, lakini ni wakati sasa Kwetu sie Waislamu kutumia vipaji hivi tulivyoviona ili tuweze kuvitumia katika shughuli zetu, ili tuamrishane katika wema huku tukipata burudani katika misingi ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, hili ni kongamano la kwanza kufanyika la waimba nashid Afrika Mashariki kwa kuwakutanisha munshiduna kutoka Tanzania, Zanzibar, Kenya, Burundi na maeneo mengine. Hivyo hii ni neema aliyotupatia Allah kwa kutuwezesha kuandaa kitu hiki kwa lengo la kutukuza na kuelezea ufalme wake Allah pamoja na kuleta mahusiano mema baina yetu. Ndugu mgeni rasmi, Sautul Khair ni mkusanyiko wa sauti mbalimbali za waimba nashid pamoja na mashekh ambao tumeweza kuwaona na baadhi yao kuwasikia, ambazo zote ni sauti pamoja na qariul Qur'ani wetu. Tumeweza kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yakisomwa kwa ufundi mkubwa na weledi mzuri kwa sauti ya kuvutia. Zote hizi ni kheri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizokuja kueleza umma huu juu ya ufalme wake Allah. Ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yetu kuwa huu utakuwa ndio mwanzo wa kuandaa makongamano mengine, na ni heshima kubwa kwetu kuwa na wewe binafsi kukubali kuwa mgeni rasmi wa kwanza wa kongamano hili la Sautul Khair. Tunamuomba Allah mlezi akudumishe katika mambo ya kheri kama haya. Amin. Ndugu mgeni rasmi, maandalizi ya kongamano hili yamekutana na changamoto nyingi, ikiwemo mwitikio mdogo wa wadhamini pamoja na washiriki. Hivyo basi tutumie nafasi hii kuwashukuru kampuni ya maji ya afya Alwadud Charitable Group, Asas, Alfirdaus, vyombo vya habari vikiwemo Mahasin TV, Afrika TV na ZBC2 kwa kurusha matangazo haya mubashara, taasisi ya Aisha Sururu Foundation, Zan Fast Ferries pamoja na TV Imaan. Lakini kwa pekee, kwa mara nyingine tena, tungependa kwa heshima na taadhima kutambua uwepo wa mama yetu Bi Aisha Sururu ambaye kwa asilimia kubwa ametubeba vijana wake ili tusiweze kudondoka, akatufunga kwa mbeleko nzito ili liweze kufanikiwa jambo hili kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa pale alipo asimame japo wasalimie kina mama wenzake kwa kuwapungia mkono. Kwa heshima yako mama yetu Bi Aisha Sururu. Bila kuwasahau mashekhe wetu Sheikh Yusuf Abdi, Sheikh Jamal Turki, Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye amepata udhur lakini tumepata uwakilishi wake, pamoja na mzee wetu Sheikh wetu Sheikh Kaporo ambaye ameingia hivi punde. Karibu sana na ujumuike nasi. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa changamoto tunayokutana nayo leo ni pamoja na kukosa studio maalum kwa ajili ya kurekodi kazi zetu za nashid, ukosefu wa vifaa mbalimbali vya media kama kamera, laptops. Hivyo nitumie nafasi hii kukuomba mgeni rasmi kupitia wewe pamoja na wadau wengine wa maendeleo na watu wote kwa ujumla ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kujitolea kwetu pamoja na kongamano la vijana wengine na umma kwa ujumla, kwani kupitia studio hiyo kutaweza kurekodiwa Quran, hadith, mawaidha pamoja na nashid. Mwisho tunamuomba Allah atupe afya njema na kutujalia iman na takwa katika kufanikisha mikusanyiko mbalimbali ya Kiislamu, kwani kwa umoja wetu ni ngao nzuri itakayotulinda kuepuka unyonge na upweke miongoni mwa waumini kiujumla. Tunashukuru kuwa pamoja nawe siku ya leo na Allah akulipe kheri zaidi. Hii ni risala ya Jumuiya ya Munshid Tanzania. Kwa heshima na taadhima, mgeni wetu rasmi, tunaomba uipokee, lakini kwa udhuru uliokuwa nao na kukaribisha pia uweze kuzungumza na ndugu zetu Waislamu katika hili. Falyatafadhal mashkura, mheshimiwa mgeni rasmi.